Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa tukiendelea na darasa zetu za tafsiri ya Qur'an al-Karim. Leo hii tuko katika aya ya 53 inayofululiza maelezo ya Nasara walivyokuwa wakijibizana na mtume wao Isa bin Maryam, ambapo Mwenyezi Mungu anasema Wanasara hao walisema kumwambia Isa, sisi tumeshaamini na tunaelekea moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Rabbana amanna bima anzalta, ewe Mola wetu, sisi tumeaminia kwa mwongozo ulioteremsha, wattaba'na rasula, na tuko imara katika kumfuata mjumbe wako, faktubuna ma'a shahidi, tuthibitishe tuwe pamoja na walioshuhudia ukweli. Haya ndiyo maneno aliyosema wa Nasara kumwambia Mtume Isa alayhi salam katika uthibitisho wao kumthibitishia imani yao. Lakini hayakuishia hapo. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa makaru wa makara Allah, walifanya vituko, khadaa, njama za kutaka kumuua mjumbe wa Mwenyezi Mungu Isa ibn Maryam, lakini Mwenyezi Mungu akawalipa vituko vyao, wakamuua mtu wao wenyewe waliyemtuma kwenda kumfanya kama ndiye kichochezi cha kumtoa Isa ili auliwe, akatoka yeye na wakamuua. Wallahu khairul makirin, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kuwalipa vituko wenye vituko. Idh qala Allah, kumbuka pale aliposema Mwenyezi Mungu, ya Isa inni mutawafika. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Isa, mimi nitakutowesha hapa ulimwenguni, warafi'uka ilay, nitakunyanyua na kuleta kwenye mamlaka yangu ya dhahiri. Mamlaka zote ni zake Mwenyezi Mungu, lakini huko ndiko uliko ulithiri utukufu, kwa sababu ndio makao makuu mbinguni. Ndio maana akamwambia warafi'uka ilayya wa mutahiruka, nitakutakasha minalladhina kafaru, nikuepushe na wale waliokufuru, wajailu alladhina tabauka, na nitawafanya wale waliokufuata wewe, fawqa alladhina kafaru, wawe wenye vyeo vya juu kuliko makafiri, kuanzia hapa duniani ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Thumma ilayya marji'ukum, kisha nyote kwenye uamuzi wangu ndio marejeo yenu nyote. Fa ahkumu bainakum, nitatoa uamuzi baina yenu kwa uadilifu, fima kuntum fihi takhtalifun, katika kile ambacho mlikuwa nyinyi mkitofautiana hapa duniani. Wengine wakisema Isa ibn Allah, wengine wakisema Isa Mungu wa pili, wengine wakisema Isa ndiye Mungu yeye hasa, wengine wakisema Isa thalithu thalatha, ni Mungu wa tatu. Haya yote ni mapotofu ambayo mlikuwa mkipotoshana nyinyi kwa nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu atathibitisha ukweli wake wa kwamba Isa si Mungu wala si Mungu wa tatu wala si Mungu wa pili wala si chochote isipokuwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hayo ndiyo ambayo atayabainisha Mwenyezi Mungu siku hiyo. Fa amma alladhina kafaru, ama wale waliokufuru, fa u'adhibuhum adhaban shadida. Mwenyezi Mungu anasema wale waliokufuru nitawaadhibu adhabu nzito fi dunya wal akhirah, nitaanza kuadhibu hapa hapa duniani na akhira vile vile wakakumbana na adhabu nzito. Wama lahum min nasirin, na wala hawana wa kuwanusuru. Wa amma alladhina amanu, ama wale walioamini kweli kweli kumwamini Isa kwamba ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na mja wake, waamilu salihati, na wakafanya mazuri kumwabudu Mwenyezi Mungu kama alivyoamrisha, fayuwafihim ujurahum, Mwenyezi Mungu atawalipa malipo yao wanavyostahiki. Wallahu la yuhibbu dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawapendi watu madhalimu. Dhalika natluhu alayka, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habari hizi tunazokusomea kwako ni ukweli mtupu, minal ayati, zinatokana na aya za Mwenyezi Mungu, wa dhikril hakim, na maonyo yenye hikma. Inna mathala Isa inda Allah, hakika mfano wa Isa kwa Mwenyezi Mungu kuumbwa kwake, kamathali Adam, mfano wa Adam. Adam kamuumba Mwenyezi Mungu, hana baba hana mama, lakini kaja kumuumba Isa akiwa na mama hana baba. Khalaqahu min turab, Adam kamuumba kutokana na udongo. Thumma qala lahu kun fayakun, kisha akamwambia Adam kuwa binadamu, akawa.
Basi na Isa hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu aliamua kuwazalike Isa kutokana bila ya baba, akamwambia kun fayakun, akawa. Huu basi alhaqu min rabbika. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, huu ndio ukweli kutoka kwa Mola wako, muumba wako, mlezi wako. Fala takun minal mumtarin, usije ukawa tena katika wale watu ambao wenye kushikilia ushindani na shaka. Usiwe katika watu wenye shaka na kushikilia mambo ya ushindani, ukaidi. Faman hajjaka fihi, basi yeyote atakayekuja kukaidi kuhusu Isa, min ba'di ma ja'aka min al-ilm, baada ya ukweli uliokushakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, faqul, waambie hivi, ta'alu, hebu njoni, waambie njoni, nad'u abna'ana, tuwaite watoto wetu, wa abna'akum, na watoto wenu, wa nisaana, wake zetu, wa nisaakum, na wake zenu, wa anfusana, na nafsi zetu, wa anfusakum, na nafsi zenu. Tukusanyike sote watu wa pande mbili, thumma nabtahil, kisha tumuombe Mwenyezi Mungu audhihirishe ukweli na muongo amwangamize. Falnaj'al la'natallahi, tuifanye laana ya Mwenyezi Mungu alal kadhibin, iwashukie wale walio waongo. Kikawaida mtume anapofanya kitu kama hichi, basi wale waongo huangamizwa hapo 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 kabla hakuondoka. Na walilijua wanasara hilo, kwa hivyo hawakuwa tayari kulitekeleza walivyotakiwa. Walirudi nyuma na matokeo yake wakabaki wakiwa na shaka zao. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu, inna hadha lahu wal qasasul haqq, hakika huu ndio ukweli kabisa. Masimulizi haya ni masimulizi ya ukweli kabisa. Wama min ilahin illa Allah, hakuna Mungu anastahili kuabudiwa isipokuwa Allah. Wa inna Allaha lahu wal azizul hakim, na hakika Mwenyezi Mungu ni yeye mshindi na mwenye hikima. Fa in tawallaw, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallama, ikiwa Wayahudi hao Nasara hao watakataa kuwapizana mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa mfano kama nilivyokueleza, fa inna Allaha alimun bil mufsidin, ujue kwamba Mwenyezi Mungu anawajua waharibifu. Qul, sema Muhammad, ya ahlal kitabi, enyi wanachuo, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, njoni tuwe wamoja katika neno lililo sawa la uadilifu baina sisi na nyinyi, na ambalo maana yake halisi neno hilo, alla na'budu illa Allah, tusimwabudu isipokuwa Mungu, wala nushrika bihi, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba, wala tusifanyane baadhi yetu wengine kuwa ni waungu na wengine waabudiaji. Tusigawane sisi makundi, ikawa kuna kundi la waungu, kuna kundi la waabudiaji. Min dunillahi, kinyume cha Mwenyezi Mungu. Fa in tawallaw, na wakiupa mgongo wito huo, faqulu shhadu bi anna muslimun, kama mtaupa mgongo wito huo, basi semeni kwamba sisi tushuhudieni, sisi waambieni, ishhadu, shuhudieni, shuhudieni, sisi tunakutushuhudisheni nyinyi mbele ya Mwenyezi Mungu, bi anna muslimun, kwamba sisi ni Waislamu, hatuko katika Wayahudi wala hatuko katika Wanasara. Ya ahlal kitabi, enyi wana kitabu wanachuo, lima tuhajjuna fi Ibrahim, kwa nini mnajidai kujigandamiza na Ibrahim, kwamba nyinyi mnamfuata Ibrahim? Wama unzilati at-taurat wal injilu ila min ba'di, hali ya kuwa haikuteremshwa Taurat na Injili isipokuwa baada ya kusha kuondoka kwa dahari za siku. Afala taqilun, hamuoni, hamtumia akili zenu katika kujigandamisha na jambo ambalo hata halifanani kujigandamisha nalo. Hamna akili nyinyi. Afala taqilun, hamzingatii. Ha antum haula, enyi Wayahudi, haula hajatum fi ma lakum bihi, nyinyi mnajidai kujenga hoja kwa jambo ambalo mnalijua ukweli wake. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm, kwa nini mnafanya ukaidi wa kujenga hoja za upotofu katika jambo ambalo hamlijui? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ndiye anajua, nyinyi hamna mnalolijua. Ni akili gani hiyo yenu nyie? Akili gani, nadhari gani hiyo yenu nyie? Ma kana Ibrahimu Yahudia, Hakuwa Ibrahim katika dini ya Kiyahudi wala Nasarania, wala hakuwa katika dini ya Kinasara. Walakin kana hanifan muslima, lakini alikuwa ni mtakatifu hali ya Uislamu. Alikuwa ni mtakatifu katika Uislamu. Wama kana minal mushrikin, wala hakuwa katika washirikina kama. Inna aula an-nas, hakika mtu bora bi Ibrahim, kwa Ibrahim, watu bora kwa Ibrahim, lalladhina tabau, ni wale waliomfuata katika imani yake na dini yake. Wa hadha an-nabi, na huyu mtume Muhammad ndiye mtu bora kwa Ibrahim. Walladhina amanu, na wale walioamini pamoja naye ndio watu bora kwa Ibrahim. Wallahu waliyul mu'minina, na Mwenyezi Mungu ni mtawala wa kuongoza waumini. Waddat taifatu, baada ya hapo Mwenyezi Mungu anamuongoza mtume wake sallallahu alayhi wasallam kumwambia hawa huna vyema utakapovifanya wakaamini. Wayahudi na Nasara huna vyema utakapovifanya wakakubali wakaridhika, kwa sababu ya hasad iliyotawala nyoyoni mwao na katika sera zao. Hawaamini hao, hawaamini kabisa kabisa, hawaamini. Kwa hivyo kutokana na ukaidi wako, wadda taifatu min ahli alkitab, kinatamani kikundi cha Wayahudi na Wanasara, law yudhillunakum, wakupotosheni nyinyi, wakuepusheni na ukweli. Wama yudhilluna illa anfusahum, lakini hawatapoteza isipokuwa nafsi zao. Wama yashuruna, lakini tu hawajui. Ya ahla alkitab, enyi wanachuoni, lima takfuruna biayati llahi wa antum tashhadun, kwa nini mnamkufuru Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyinyi mnaushuhudia ukweli uko wapi? Ya ahla alkitab, enyi wanachuo, lima talbisuna alhaqa bilbatil, kwa nini mnachanganya haki na batili? Wataktumuna alhaqa wa antum ta'lamun, mnauficha ukweli na hali ya kuwa nyinyi mnaujua ukweli ni huu. Huo sio uamuzi wala sio mwongozo sahihi. Huo wenu ni upotofu, na malipo ya upotofu ni kupotea, na malipo ya kupotea ni kuangamia. Kama ni waumini wa kweli, basi muaminini Mtume Muhammad sallama na mfuate yeye, kwani yeye ndiye mrithi wa dini ya milati Ibrahim alayhi salam. Nasallallahu tawfiqa fi ma tuhibbu wa yarda. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika mwenendo ambao anaupenda na anauridhia, na atufufue katika milati Ibrahim, innahu ala kulli shay'in qadir. Wa qala ta'ifatu min ahli alkitabi, kinasema kikundi katika Wayahudi na Wanasara, waambia Waislamu, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahar, wale Waislamu ambao wako karibu ya wao, wako karibu na wao, ambao ni wanafiki, hawana Uislamu sahihi, huku wako na huku wako. Sasa Wayahudi hao viongozi wa Kiyahudi wana kampeni kukuambia aminu bima unzila ala alladhina amanu, aminieni kwa miongozo iliyoteremshwa kwa wale waumini wafuasi wa Muhammad, yaaminini miongozo hiyo wajhan nahar, wakati wa mchana, wakfuru akhira, wakati wa usiku rudini katika mila zenu, katika mila za Kiyahudi. Mkifanya hivyo, ya la'alahum yarji'un, wanawezekana Waislamu nao wakarudi nyuma. La'allahum yarji'un, ili Waislamu nao warudi nyuma. Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, na wala msiamini, msimwamini yoyote asiyekuwa aliyefuata dini yenu. Yoyote aliyekusimanya kufuata dini yenu msimwamini kwamba ameteremshiwa kitabu. Qul, waambie, innal huda hudallah, mwongofu wa kweli ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Wayahudi hao na Wanasara viongozi wao wanawaambia wafuasi, msimwamini yoyote asiyefuata dini yenu, an yu'ta ahadun mithla ma utitum, kwamba kuna mtu kapewa, yoyote yule kapewa mwongozo kama mliopewa nyinyi, au yuhajukum inda rabbikum, au kapewa uwezo wa kukushindeni kwa hoja mbele ya Mola wenu, mbele ya mlezi wenu. Msiamini. Haya ndio maneno ya viongozi wa Kiyahudi wanawaambia wafuasi wao. Qul, waambie Muhammad, innal fadla biyadillah, fadila, utukufu, ubora umo mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Yutihi man yasha, anampa anayemtaka mwenyewe. Si lazima ampe Myahudi wala Nasara.
Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ana nafasi nzuri ya kuchagua na kutoa viongozi, na ana ujuzi wa kumjua nani anafaa kuongozi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa uwezo huo alionao na ujuzi alionao, yahtasu birahmatihi man yasha, humchagua kwa kumpa hisani zake ambaye anamtaka. Wallahu dhul fadlil azim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa. Mwenyezi Mungu anaendelea kumbainishia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia, wa min ahli alkitabi, na miongoni mwa Wayahudi na Wanasara, man, kuna watu ambao intaamanu biqintari yuaddihi ilaika, ukiwaamini kwa chungu ya mali wanaweza kuitekeleza kama ilivyostahili kutumiwa, kwa kuwafikisha wenyewe wanaostahili. Wa minhum, lakini miongoni mwao ni makhaini wakubwa, man intaamanhu bidinari, wako ambao ukimwamini dinari moja tu, la yuaddihi ilaika, haitekelezi hiyo akaitumia inavyostahiki, illa ma dumta alayhi qa'iman, isipokuwa kwa kumsimamia, kwa kudumu kwa wewe unamsimamia mbele yake, usiondoke hata kidogo. Dhalika biannahum, na hayo ni kwa sababu kwamba wao qalu, wanasema laisa alaina fil ummiyina sabil, hatuna sisi kwa watu waliokuwa hawakusoma njia ya kutupatiliza au kutudai. Watu ambao hawakusoma hawana njia ya kutudai sisi. Wayakuluna ala Allahi alkadhiba, wanasema maneno hayo kumzulia Mwenyezi Mungu uongo, wa hum ya'lamun, hali ya kuwa wanajua. Na mfano huu wako watu hapa katika maisha yetu sisi, watu wa kisasa wako wasema mali ya mjinga ndio iliwayo. Kwa hivyo huo ndio msimamo wao. Bala man awfa biahdillah, ukweli ulivyo ni hivi, mwenye kutekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu, wataka na akamcha Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, basi Mwenyezi Mungu anawapenda walioacha Mungu, wanaomcha Mungu anawapenda, na kwa hivyo atawalipa malipo wanayostahiki ya neema na rehema. Innal ladhina yashtaruna biahdillahi wa aymanihim thamanan qalila, hakika ya wale ambao wanajibadilishia katika utekelezaji wa ahadi za Mwenyezi Mungu na imani zao na au viapo vyao, wanajibadilishia kwa kuchukua thamanan qalila, kipato kichache cha dunia, wanaoficha ukweli wakachukua kipato cha dunia. Ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, watu hao hawatakuwa na fungu lolote la khairi siku ya kiyama. Wala yukallimuhumullah, na wala hatawasemeza hao Mwenyezi Mungu usemezo wa ihsani. Wala yanzuru ilaihim, na wala hatawaangalia hao Mwenyezi Mungu mwangalio wa ihsani. Yaumal qiyama, siku ya kiyama. Wala yuzakihim, wala hatawatakasha hao Mwenyezi Mungu siku ya kiyama. Wala hum adhabun alim, na inshawathibitikia wao adhabu inayouma. Inshawathibitikia wao adhabu inayouma. Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bilkitab, Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa hao Wayahudi na Wanasara kuna watu wanazipinda ndimi zao bilkitabi, wanapokisoma kitabu, litahsabuhu minal kitab, ili huo uongo wanaotia ndani ya kitabu mudhani kwamba ni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wama huwa minal kitab, na hali ya kuwa hayo ni maneno ambayo wanayasema kwa kugeuza ndimi zao tu, hayamo kabisa katika kitabu. Wayakuluna wama huwa min indillah, wayakuluna ala Allahi alkadhiba, wanasema kumsema Mwenyezi Mungu uongo, wa hum ya'lamun, hali ya kuwa wanajua. Ma kana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba, havistahiki kwa binadamu yoyote kupewa na Mwenyezi Mungu kitabu wal hukma na undani wake, wanubuwata na utume, thumma yaqula linnasi kunu ibadan li, kisha akageuza kauli akamwambia watu niabuduni mimi. Haifanani hata siku moja, hilo havielekei wala havikubaliki, si akili wala kifalsafa. Kuambia watu kunu ibada li min dunillah, kuweni mkiniabudu mimi kinyume cha Mwenyezi Mungu. Naye kapewa kitabu, kapewa undani wa kitabu hicho, huku tume, kisha ageuke awaambie watu kuweni wenye kuniabudu mimi. Lakini analolisema mtu kama huyo, kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna min alkitaba, kuweni wenye kufanya ibada kwa elimu zenu. Kunu rabbaniyina, kuweni wenye kufanya ibada kwa mujibu wa elimu zenu.
Bima kuntum tuallimuna alkitaba, kwa yale mafunzo mliokuwa mnawafundisha watu katika kitabu. Wa bima kuntum tadrusuna, na kwa mujibu wa yale ambayo mnayasoma, mnayasomesha, mnayasoma na mnayasomesha. Wala yaamurakum, haiwezekani mtu aliyepewa kitabu na Mwenyezi Mungu akageuka kukuamrisheni nyinyi bil kufuri, kumkufuru Mwenyezi Mungu, haiwezekani. Wala yaamurakum, wala haiwezekani mtu aliyepewa kitabu na utume na hikma na kuamrisheni nyinyi antattakhidhul malaikata, kuwafanya malaika wa nabiina na watume arbaba, kwa ni waungu. Aya amurukum bil kufuri, la, hivi mtu aliyeongozwa na Mwenyezi Mungu akuamrisheni nyinyi kumkufuru Mungu baada idh antum muslimun, baada ya kuwa nyinyi ni ushakuwa Waislamu? Haiwezekani, haiwezekani, haliwezekani hilo. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, kumbuka Muhammad pale alipochukua Mwenyezi Mungu ahadi ya mitume yote akaikusanya, yatokea mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia. Akawaambia, lamma ataitukum min kitabi, wakati nitakapokupelekeni huko duniani na nikakupeni kitabu wa hikma na undani wake. Thumma jaakum rasulun musaddiqun, kisha akakujeni mjumbe ambaye atakuwa mwenye kuyasadikisha yale yote mliyofundisha nyie. Lima ma'akum la tu'minuna bi, mtamwamini, wala tansurunna, na mtamsaidia, mtaungana naye. Watume hao wakakiri. Na mtume aliyekusudiwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikusudiwa hapa, watume wote walichukuliwa ahadi ya kwamba akija Mtume Muhammad mtamwamini. Qalu, wakasema, qala aqratum, nyinyi mtakuwa mmeamini, mtakubali kumfuata mtume huyo. Wa akhadhtum ala dhalikum isri, na mmeibeba juu ya hayo kwa kumwamini mtume huyo ambaye atakuja mwisho wa dunia, mnanipa ahadi. Qalu, watume wote hao waliokusanywa walisema, akrarna, tumekiri, tumekiri ya Rabbi. Qal, akasema, fashhadu, akasema Mwenyezi Mungu, basi shuhudieni, kila mmoja wenu awe ni shahidi juu ya mwenzake. Fashhadu, basi kila mmoja awe ni shahidi juu ya mwenzake, kuweni mashahidi. Wa ana ma'akum minashahidin, na mimi ni pamoja nanyi katika mashahidi. Faman tawalla, lakini yeyote atakayekujageuka baada dhalika, baada ya hadi hii, faulaika humul fasiqun, hakika hao ndio mahuni, hao ndio mahuni, wahuni wakubwa ambao wamekwenda kinyume na utaratibu. Afa ghaira dinillahi yabghun, jambo la kushangaza kabisa. Hivi watu na akili zao, watu na nadhari zao, watu na elimu zao, isiyokuwa dini ya Mwenyezi Mungu wanaitaka, wanaifuata, isiyokuwa dini ya Mwenyezi Mungu wanaifuata. Walahu aslama man fi samawati wal ardh, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ndio kwa ajili yake wamesilimu viumbe wote walioko mbinguni na ardhi, akina malaika, viumbe wanyama, vitu vyote vimejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, tabuan wa karhan, wengine kwa utiifu kama wengine malaika na viumbe vingine vyote, wa karhan, na wengine kwa nguvu kama binadamu na majini. Wa ilayhi turja'un, wa ilayhi yurja'un, panasomeka mbili, na kwake Mwenyezi Mungu huyo mtarejeshwa, au kwake Mwenyezi Mungu huyo watarejeshwa. Kul, sema Muhammad, amanna billah, sisi kama Waislamu tumemwamini Mwenyezi Mungu. Wama unzila alaina, tumeamini kilichoteremshwa kwetu. Wama unzila ala Ibrahim, tumekiamini alichoteremshiwa Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat, na hao wote na vijukuu vyao. Wama utiya Musa wa Isa, tumekiamini alichopewa Musa na Isa, Taurati ya Musa, Injili ya Isa, tumeziamini. Wanabiyuna, tumeamini mitume mingine ambayo miongozo iliyopewa kina suhufi min rabbihim, kutoka kwa Mola wao. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatuko tayari kutofautisha baina yoyote miongoni mwa hao. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa Mwenyezi Mungu huyo tumejisalimisha. Waman yabtaghi ghaira alislam dina, yoyote atakayefuata isiyokuwa dini ya Kiislamu, falan yuqbala minhu. Mwenyezi Mungu anatoa tangazo rasmi, haitokubaliwa. Yoyote atakayefuata dini iliyokuwa si ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu anatangaza kwamba falan tuqbala minhu, haitokubaliwa, haitokubaliwa. Wa huwa fil akhirah, na mtu huyo Siku ya kiyama minal khasirin, atakuwa ni katika watu waliokula hasara. Allahumma najina min al-khusran al-mubin. Allahumma najina min al-khusran al-mubin. Allahumma najina min al-khusran ya karim. Allahumma ij'alna ya karim bitadhkirika muntafi'in wa likitabika wa nabiyika muttabi'in wa ala ta'atika mujtami'in wa tawaffana rabbana muslimin wa walidina wa auladana wa ikhwanana wa ahibbaana wa jami'al muslimin birahmatika ya arhamar rahimin.